نبيه الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا، ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. Tukiendelea na darsa la tafsiri ya Quran tukiwa katika Suratul Anbiya aya ya 44, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza neema alizowapatia hawa ambao kwamba wanamkufuru yeye na kukataa manabii. Mwenyezi Mungu akituambia bal matta'na haula'i wa abaahum, bali tumewapatia neema nyingi na kuwasterehesha hawa pamoja na wazazi wao, hatta tala alaihimul umur, vile vile umri wao ukawa ni mrefu. Basi afala yarauna anna naati al-ardha nanqusuha min atrafiha, hivi hawaoni Mola Subhanahu wa Ta'ala akieleza moja katika utendakazi wake, na hili jambo la husiana imma hali inayojitokeza au jambo la kisayansi. Ulama wa zamani aya hii walitafsiri kwa hali zenye kujitokeza, lakini ulama wa sasa ambao kwamba ni wataalamu wa kisayansi wameieleza kwa sura ya kisayansi ya kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hapa yueleza ya kuwa ardhi nanqusuha min atrafiha, tunaipunguza pambizoni mwake. Je, kupunguza huku ni kupi? Je, kweli ardhi yapungua? Ili aya hii ithibitishe jambo la kisayansi kutoka wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutaangalia tafsiri zote mbili na tafsiri zote hazipingani. Mara nyingine katika maani za tafsir huja tafsiri mbili, tatu, nne na zikawa zote za kubalika. Hii haipingani na ile, ikawa aya ile imekusudia hili na imekusudia hili na imekusudia hili. Ulama wa zamani katika aya kama hii walikitafsiri wakisema ya kuwa nanqusuha min atrafiha, yani Uislamu utakuwa ukipanuka, kwa hiyo ukafiri utakuwa ukipungua, kwa sababu alianza Mtume sallallahu alaihi wasallam akalingania akapata masahaba 40, 45, 60, 80, 100. Kwa hiyo kila inavyopanuka Uislamu unapanuka kufuru, unabanika kufuru, wapanuka Uislamu unabanika ukufuru. Tafsiri nyingine wanatuambia nanqusuha min atrafiha ni kufariki kwa wanazuoni. Nyinyi hamuoni kwenye hii ardhi wanazuoni kila kukienda wanapungua, twapunguza wanazuoni katika ardhi. Hii pia ni tafsiri ulama wameizungumza na wamezungumza mengi. Ama ulama wa sasa wamejaribu kuliangalia hili jambo kihakika yake. Je, kweli hii ardhi yapungua? Tuate suala la Uislamu kupanuka na kubanika dini nyingine, na tuache masala ya kufariki ulama, tuangalie ile ardhi yenyewe kweli ya banika, yapungua. Kihakika kisayansi ya kuwa ardhi yapungua, kisayansi ardhi yapungua kwa asilimia ndogo sana, kila mwaka inabanika. Maana ya kupungua inabanika, yani ile ardhi au ulimwengu kama ulikuwa namna hii tuseme.
Basi unafinyika, unarudi ndani, unarudi ndani, unarudi, unarudi, unakuja namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya nanqusuha min atrafiha, na hii ni hakika ya kisayansi, ipo, wanalikubali wanasayansi taban. Kisha wanazungumza, je, kwa nini yapungua? Hizo ni tafsiri zao vile wanavyozieleza, ya kuwa jua na ardhi kama tunavyotaja mara kadhaa, huwa kuna ile jadhibia, gravity, ambayo kwamba inafanya ardhi ibakie mahali pake na lile jua liko mahali pake. Lau ingekosekana hii gravity, ardhi ingemizwa na jua, tungechomeka sote. Sasa hili jua lapungua kila mwaka, energy yake fulani inapungua. Sasa inapopungua itavuta ardhi. Sasa inabidi na ardhi nao ipungue, ndo ibalance ile gravity baina ya jua na ardhi, na hiyo ndo nankusuha. Wengine wanasema la, ni kwa sababu ya equator hapa katikati, vile jua linavyopita. Sasa jua linachoma zaidi, linapochoma zaidi linafanya North Pole na South Pole zipungue, kwa sababu hapa inachomeka zaidi. Kwa hiyo hizi tafsiri zozote watakazozileta wanasayansi wanakiri ya kuwa ardhi inapungua upande wa North Pole na South Pole. Kwa hiyo hilo ikiwa limethibiti kwao na Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutajia hapa nanqusuha min atrafiha, kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, moja kwa moja yatufahamisha ya kuwa Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba ulimwengu, ndiyo ambaye kwamba anaijua ardhi inavyopungua kutoka wakati wa nyuma. Mwenyezi Mungu akiwaambia afahumul ghalibun, basi ikiwa sisi ndo wenye kupeleka haya mambo, bado wao wanaona ndio watakaoshinda. Wananikataa, wakataa manabii, wakataa Qur'ani, waona katika huu ugomvi ambao kwamba wanaufanya watakuja kushinda kweli wao? Bimaana mwisho wao watakuja kushindwa kwa huu ukaidi ambao kwamba wanaufanya. Qul innama undhirukum bilwahyi, sema ewe Muhammad, waambie hawa, hakika si lingine mimi nawahofisha kwa Qur'ani. Mimi ninapozungumza sizungumzi maneno yangu, nazungumza Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yasma'u summu duaa idha ma yundharun, wala hasikii kiziwi ulinganifu wowote ambao kwamba anaupatiwa wakati wao wanapohofishwa. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa awafahamisha Makureish vile wako na masikio na wanasikia Qur'an, lakini haiwaathiri, hawataki kuongoka. Basi Mwenyezi Mungu akawafananisha kama na kwamba wao ni maduko. Na hili utalikuta hata katika maisha yetu ya kawaida, ukimwambia mtu maneno kama hakuyatekeleza vile ulivyomwambia, uwaombe wewe nayo kwani ni duko, na iwasikia, lakini kwa sababu ya kutoathirika na maneno ambayo kwamba unaomwambia au kutoyashika vizuri, basi huwa wampatia hili jina la uduko. Na ndio hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala akawaeleza hawa Makuraish, Qur'ani hii yashuka, Qur'ani hii waelezwa, lakini hawaongoki. Basi hawa ni kama mfano wa maduko, unapozungumza naye na yeye ni duko, haelewi wazungumza nini. Wala in massatuhum nafhatun min adhabi rabbika, watakapokuja kuguswa sasa na kidogo katika adhabu ya Mola wako, la yaqulunna ya wailana inna kunna dhalimin, hapo ndo watasema maangamivu yaliyoko juu yetu, hakika yetu sisi tulikuwa ni wenye kudhulumu. Hivi sasa hawasikii maneno, hawataki kuongoka, hawamkubali Mola, hawakubali nabii, hawakubali Qur'an. Lakini wakati sasa ikija adhabu, hata kama ni kidogo, hapo ndo sasa wataanza kushtuka. Na Alimamu Zamakhshari katika aya kama hii Asema Mwenyezi Mungu amekusanya mambo matatu ambayo kwamba yana ubalagha mkubwa katika kufahamisha namna gani hawa watakavyobabaika. Kilima cha kwanza mas, yani kuguswa, sio wameadhibiwa, kuguswa tu. Kama kumwambia mtu mimi sijakuchapa ninakudara, ndio hii masa, ni kama ninakudara. Ikatumia kilima cha mas, kisha ikatumia tena kilima cha nafha, yani kidogo, nimekugusa tena kidogo, nimekudara. Hata hiyo kudara yenyewe pia haikuwa kudara ya nguvu, yani nafha kidogo tu, hafifu. Kisha min adhabi rabbika, kutokamana na adhabu ya Mola wako. Ikawa Mwenyezi Mungu kukusanya vitu vitatu kama hivi kufahamisha namna gani ilikuwa ni kitu kidogo, kwa sababu hii nafha ni swigha ya mara, yani mara moja tu, nimekudara kidogo mara moja. Hili likifanywa basi wao watapiga mayowe, ya wailana inna kunna dhalimin. Je, wakija kuipata adhabu yenyewe watakuwa namna gani? Hiyo ni ya kudarwa, ni hali kama hiyo watakuwa wakilalamika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza hali itakayokuwa siku ya Kiyama, wanadha'u almawazina alqista, basi siku ya Kiyama tutaweka mizani za uadilifu. Liyaumi alqiyamati fala tudhlamu nafsun shay'a, wala haitodhulumiwa nafsi kwa jambo lolote. Siku ya Kiyama kutakuwa na mizani, na mizani mufassirun na ulama wamekhtalifiana ya kuwa je, Qur'ani inapoeleza suala la mizani siku ya Kiyama ni mizani hakika au ni majaz kuonesha watu watahisabiwa? Yani mizan maanake Mungu atakupatia hisabu, kama ni mwema uende peponi, kama ni mwovu kwenda motoni kuadhibiwa. Au kutakuwa na mizani haswa zichukuliwe amali zako zile njema ziwekwe kwenye upande mmoja, na zile amali zako ambazo kwamba ni mbaya ziwekwe upande wa pili, iangaliwe ipi itakayokuwa nzito. Yani ni jambo la hakika au ni jambo la majazi? Ulama wamekhtalifiana, lakini jumhur ulama wanasema ni mizani ya hakika, kutakuwa na mizani ya hakika haswa, na kupimwa ni kutapimwa amali. Sasa amali itapimwa vipi? Amali itapimwa vipi? Wanasema ni sahaif. Sisi tuna malaika wawili, tuna raqib na tuna atid. Yule raqib yuko upande wa kulia huandika thawabu, na atid ni yule malaika ambaye kwamba yuandika yale makosa, madhambi. Sasa yale maandishi, ikimalizika karatasi hii, karatasi nyingine, ikimalizika karatasi hii, karatasi nyingine, huwa ana makaratasi sasa huyu mengi, sahaif, na huyu naye ana makaratasi. Sasa siku ya Kiyama ni zitatukuliwa hizo sahaif, zitatukuliwa zilizoandikwa ajr, swala, saumu, sadaka, i'tikafu kadhaa. Itakuwa zile karatasi ni nyingi kulingana na amali zako. Na hizi za huku za kutukana, za kuangalia uchafu, za kudhulumu, za kuiba, za kuzini, zitaandikwa zote, itakuwa yale makaratasi yake, kisha zitawekwa katika mizani. Ndio faman thaqulat mawazinuhu hapo na khaffat mawazinu, ile ya ajr ya thawabu ikiwa itakuwa ni nzito, basi yule mtu tayari amepata saada. Na ikiwa itakuwa ni hafifu na madhambi ndio atakuwa ni mengi mazito, yule mtu atakuwa amepata mateso mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii tafsiri ya mizani ya hakika ipo katika kwa ulama, na ndio ambapo kwamba yaelekea zaidi kuliko kauli ambayo kwamba pia ni ya ulama, si watu wa kawaida, ni ulama wanaosema la, hakuna mizani siku ya Kiyama. Hii ibara inapokuja mawazini ni kufahamisha watu watafanyiwa hisabu ziko tayari na watalipwa zile hisabu zao. Na hapa kuna nukta muhimu ya kuwa ulama walikuwa wakisema Ya kuwa Muislamu siku ya Kiyama aje apatikaniwe madhambi yake ni mengi kuliko thawabu, ni jambo halikubaliki kiurahisi, isipokuwa huyu mtu awe ni muovu sana, awe ni muovu sana. Na wakitoa hesabu wasema ya kuwa ukifanya jema moja waandikiwa 10, ukifanya jema moja waandikiwa 10, ukifanya dhambi moja waandikiwa moja. Sasa wewe ukifanya mema 10, manake una nini? Una thawabu 100. Mema 10 una thawabu 100. Na ukifanya mabaya 10 una madhambi mangapi? Una madhambi 10. Sasa sema mwanadamu huyu aje siku ya Kiyama kisha awe ana madhambi 100 thawabu 10, yani amfanya madhambi 100 na jema moja. Ni ngumu sana kwa mu'min siku ya Kiyama aje iwe madhambi yake ni mengi kuliko thawabu, ila awe ni mwovu sana. Yani kuanzia asubuhi akiamka, swala hana, Qur'ani hana, kumtaja Mwenyezi Mungu hana, kusema alhamdulillah akishakula, kusema bismillah kabla ya kula, kufata sunna hana lolote. Ye akiamka ni kusengenya, kuangalia uchafu, kudhulumu, kutia fitna. Yani sasa siku nzima awe atafanya madhambi 20, kisha ukiangalia thawabu ankwenda kufanya mema mawili. Bali hata angalia akifanya madhambi 20 akafanya na mema mawili, mema mawili ni ngapi? Ni 20, tayari pia zimetoka draw. Huyu mtu labda amefanya madhambi 20 na akafanya jema moja au hakufanya kamwe. Kwa hiyo kihisabu pia haikubali, isipokuwa mtu awe ni mwovu sana. Kuanzia asubuhi akiamka yeye ni dhambi juu ya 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 dhambi, mpaka akimaliza siku labda hakufanya kamwe jema hata moja. Lakini kimahesabu huwa haikubali ya kuwa mu'min aje siku ya Kiyama na madhambi yake kuwa ni mengi kuliko thawabu, huwa ni zito hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitufahamisha siku ya Kiyama ya kuwa fala tudhlamu nafsun shay'a, siku hiyo hakuna nafsi itakayodhulumiwa kwa lolote, hakuna dhulma utakayofanyiwa, mambo yatakuwa yana uadilifu. Kila mtu alofanya lema lake ataliona na kila aliyefanya dhambi ataliona. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama hilo jambo alolifanya litakuwa lina uzito wa sehemu ya khardal, sehemu ya khardal, yani habat khardal. Habba hapa si tembe, maana ukisema habba ni tembe na khardal ni tembe, ni sampuli ya kitu, na khardal ni ndogo, itakuwa wasema ni kama ukubwa wa udogo, itapingana tafsiri, kwa sababu habba siku zote ni kitu kikubwa kushinda khardal. Itakuwa tafsiri yake ni kama uzito wa kubwa ndogo, lakini habat khardal sehemu, habba mpaka itafsiri sehemu, sehemu ya khardal. Na khardal ulama wanatuambia ni ile inapofika haigawanyiki tena. Yani kuna ukichukua mchele, tembe ya mchele mathalan, ukiigonga yagawanyika. Ikishakugawanyika mfano mara nne, ichukua ile moja igonge tena igawanyike, itatoka hata kama ni powder. Ile powder katafute kiji moja tu, kwa sababu ile powder ni vitu nazo, lakini ni vyembamba sana vidogo, hata huwezi kumshika ule mmoja. Sasa yule mmoja ule pale ndo aitwe khardal. Sasa mtu akifanya jambo dogo kwa sura ambayo kwamba hata kushika huwezi, pia siku ya Kiyama utakuja utaiona. Ambapo kwamba hii inatuonesha mtu akifanya amali yoyote, hata ukaiona labda haina uzito katika thawabu au haina uzito katika madhambi, siku ya Kiyama utaikuta mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ulama walivyokuwa zamani, na viswa kadhaa ambavyo kwamba vikitolewa Walikuwa hata wakipita kwenye mti wakiona tunda limeanguka chini walikiogopa kulichukua tunda ambalo kwamba liko chini. Kwa Al-Imam Malik kwake mtu akiwa amekupa mkopo, basi lau wakati wa jua kali utapita karibu na nyumba yake na kuna kivuli, usiingie kwenye kivuli chake. Ni kama sampuli ya riba, yani imefanyika kivuli cha mtu ambaye kwamba mumekopeshana naye. Angalia watu walivyokuwa na wara, watu walivyokuwa na ihtiyat katika kujiweka vizuri na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu asione kwa lakini hii haina neno. Yani umeona shilingi 10, umeona shilingi 5, ukaona haina neno hii. La, usiseme haina neno, afadhali uchukue utole sadaka, lakini usiseme haina neno. Ile ndogo ile ndio iziki na khardal. Sasa wewe utaona hichi kitu ni chepesi hiki, hakina la. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kina hisabu, kimeandikwa kile, na hujui siku ya Kiyama yule mtu atakuja kukidai au atakusamehe, hujui. Pamoja na kuwa siku ya Kiyama kusameheana ni ngumu sana. Hapa duniani ni rahisi kusameheana, mtu akamtaradhilia kwa mwingizao akataradhilia, lakini siku ya Kiyama mtu akishakuona jahannam ni ile pale, na mimi hapa njia iliyoko ni kuchukua thawabu zake huyu, angalau nipunguze mambo huku, kisha akusamehe aende motoni, itakuwa ni ina uzito. Kwa hiyo watu ni hapa hapa kukaa vizuri, kuondoka kwa salama. Wakafa bina hasibin, na inatosheleza kwetu sisi ndio wenye kuhisabu, kufanya zile hisabu. Yani yatosha kujua kuwa madamu ni Mwenyezi Mungu ameshika hisabu, basi hapa na mimi nikae vizuri. Kama kwenye maserikali yetu, kisha kuona mahali yuko mfano wa Matiang'i, huwa lazima ukae vizuri, kwa sababu hapa wajua kutakuwa na mambo ya kunyoshwa. Sasa ikiwa mwanadamu tu fulani, hata katika familia, jambo fulani nani amepawa, huyo basi hapo hapo limefika kwa mwenyewe. Basi na Mwenyezi Mungu asema na hizo hisabu za kiyama zimfika kwa mwenyewe. Yeye ndio ambaye kwamba atakayezisimamia hisabu kama hizi. Watarajia nani atakayedhulumiwa? Watarajia lipi ambalo kwamba litakalopotea? Hakuna lolote litakalopotea wala atakayedhulumiwa. Baada ya hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii sura ataanza sasa kueleza visa. Tumesema Suratul Anbiya ina visa vya manabii wengi. Kwa hiyo aya hizi kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 47 ilikuwa ni utangulizi wa hali zilizojitokeza Maka baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Makuraish. Baada ya hapo sasa kutaanza kutajwa nabii mmoja mmoja, hali ambazo kwamba zilowatokezea. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.